Ayubu Kawea, mambo vipi?
Poa.
Cheko la asubuhi asubuhi au tabasamu hilo?
Ili tabasamu ile.
Tabasamu la asubuhi.
Alafu la ushindi kutokea Tanga Mkwakwani ile.
Una uhakika?
Uhakika tunao, si timu si tunayo nzuri. Si tuna timu nzuri kuliko wao, tuna madefenda wazuri kuliko wao, tuna viungo wazuri kuliko wao, tuna washambulizi wazuri kuliko wao. Si umemuona Ngoma? Ngoma kuna kanzu, watu wenzoea kuna kanzu, Ngoma hapigi kanzu. Anapiga jimwamvuli. Jimwamvuli ushai kuona meza ya wauza magazeti?
Ikoje?
Bonge la meza afu kuna bonge la mwamvuli. Ndo maji miamvuli anapiga ngoma yale. Sababu lenyewe sijitu limeenda hewani, kwa hiyo liji mwamvuli linakuvua linakuvusha. Wengine wapiga vimiamvuli, kwa hiyo ni hatari hiyo namba 6 kama hiyo hawawezi kuwa nayo na hamna mtu wa kumkaba.
Acha bwana.
Hapo nikija kule winga ya huku kuna Onana, kuna Miquissone, wao winga wao hamna. Yule mwingine anakimbia kwa kuomba Mungu yule.
Nani huyo?
Yule sijui ndo Max, yule mwingine aliumia aliosajiwa kwa kuomba Mungu.
Max Nzengeli anakimbia kufanyaje?
Sasa ataweza kukatiza kwa Mohamed Hussein Tshabalala?
Yule mtaalamu sana ujue.
Mtaalamu Mohamed Hussein anakimbizana na akina Pesta wa Al Ahly, itakuwa huyu wametoka kumuokota tu huko.
Acha bwana.
Mohamed Hussein ameshazoea kukabana na watu mawinga wa Al Ahly Zamalek nani. Kwa hawezi kusumbuliwa na mtu kaokotwa Kongo from nowhere. Ndo akuja kujulikana yule winga mwingine walomuimba hamna lolote, kasajiliwa saa 6, kaumia dakika 6 na hiyo jezi yake namba 6 na ilikuwa ya bandia na ndo maana kaumia dakika 6.
Ilikuwa bandia nani? Yaani Skudu Makudubela wewe. Fanyaje?
Jezi namba 6 ilikuwa ya Ngoma Fabrice. Kwa hiyo baada ya sisi kumuiba airport ndo wakatafuta sasa chambo ya kumsakizia, wakamsakizia bwana mdogo. Tia pressure nyingi, dakika 6 akagongwa na Akaminko chali. Alijua mpira wa bongo kama kucheza mbampiano. Huku ligi ya bongo hatari, hapo hajakutana na Nurdin Chona, biki moja liko prison huko. Anavunjika anarudi kwao yule.
Acha bwana, mbona unamuombea mabaya? Anauasha yule.
Simuombei mabaya, naangalia ule uchezaji wake line line kama kalama yai, yani hawezi kucheza ligi ya bongo line line vile. Unakutana na mtu kama Abdalla Mfuko, beki moja sentafu ya hatari. Lazima ikuanue ukirudi miezi 6 nje. Kwa hiyo sisi leo hapa Tanga tunaondoka na ngao ya jamii, tunaenda kuanza ligi rasmi. Nimesikia kuna kipa leo limekuja mikono 200. Du, hii Simba ina balai. Sasa hiyo shughuli ya Super League ya Afrika tukiizindua.
Picha linaanza jina lako.
Yaani nimefurahi.
Ulikuwa umesahau?
Yaani nilivyoangalia tu Ayubu, nikastuka.
Kawea nini waongeze?
Hapo nikaangalia bonge la jitu likijaa milingoti mitatu pale. Na waona yani mastreka wa kibongo wakifika pale wanatetemeka wao. Yaani kumuona tu ule Ayubu wa jina wangu pale milingoti mitatu anapaisha mwenyewe.
Mbona umemwamini mapema sana?
Nimemwamini kwa sababu hata rekodi zake si zinaonesha hata ndo la Afrika kachukua. Sasa utaachaje kumwamini mtu wa hivyo?
Sawa, Ayubu, mapema tuko katika dimba la Mkwakwani hapa nje. Tunaona wana Simba lakini pia mtani wako wana Yanga mmeanza kujitokeza hapa. Picha ambayo unaipata kwenye mchezo huo ni ipi? Ikiwa lazima utavutia upande wako wewe.
Picha kwanza, dabi kama dabi huwa haidharauliki. Japo naamini Simba ndo ina kosi bora kuliko Yanga. Sisi tumesajili wachezaji ambao wako vizuri, wako machua kuliko wao. Ukiangalia Miquissone ameshapata uzoefu kucheza klabu kubwa kama Al Ahly, yani ile ndo Real Madrid ya Afrika. Tunaye pale. Kwa anaweza akaangalia vitu gani wenzangu wamepungukiwa akachomekea kidogo tu tukaibuka na ushindi Mkwakwani leo. Kwa hiyo asilimia zote tunazo sisi za ushindi. Ukija kumwangalia Mwamba Lusaka keshamaliza adhabu. Yaani leo ile staki nataka nipe niwekee mbele pitia hapa leo Chama ndo anaenda kuanza nazo. Yaani leo ndo anaenda kuzindua msimu rasmi baada ya kumaliza adhabu yake. Baada ya hapo ndugu zetu itabidi tutembee nao taratibu, manake tukifika pale round about wasije wakaelekea Moshi. Inabidi tuende nao tuhakikishe kweli wamenyoosha njia ya Dar, kwa sababu tunaweza tukafika round about tukakuta wameelekea Moshi. Ni ndugu zetu tu watatu tukiwafunga inabidi tuwaangalie wafike salama Dar es Salaam ili tukaanze ligi vizuri.
Kawea usijimalize ujue.
Mimi najimaliza timu langu naliamini.
Bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi kwa hiyo sio sasa hivi tumeanza upya. Hiyo bingwa mtetezi iliyopita na ile yenyewe si nimembelea mwenyewe tu. Nimetoa toa draw ambazo hazieleweki, zile ndo zimeniumiza. Kwa mfano draw moja hivi ya Kagera Sugar huwa sisahau, kuanzia pale ndo nikajua tumejikanyaga wenyewe, ila sio msimu huu. Msimu huu ni hatari. Msimu huu sisi ndio tuko Super League ya Afrika, alafu sisi kwenye Club Champions League hatuanzii chekechea.
Tunajua kuna watu wanaanzia awali vidudu tunaita huku Tanzania. Kwa hiyo wakianzia vidudu ndo waje step tulioko sisi wakubwa, wakina Simba, wakina Al Ahly, wakina Wydad, wakina Mamelodi Sundowns aje kwenye level zetu. Lakini mpaka anzie vidudu na afaulu, akifeli anarudia huko huko. Na mwaka huu nimesikia hamna best loser wa kutoka klabu bingwa uje shirikisho, na hiyo wameitaka wao, walikuwa wanaongea. Kafu wakajiuliza hao wanaongea mbona wako kombe la walioshindwa? Wakaona kumbe kumtoa mtu klabu bingwa kumleta huko ndo inakuwa huu. Wao ndo wamewaponza wenzao, yamefutwa. Ukipigwa huku unarudi nyumbani kukata vitunguu na nyanya.
Wanasema asilimia kubwa ya majembe yenu wameyaona uwanjani, lakini wao wana vifaa ambavyo bado yani havijatumika vipya.
Sasa wakija kukutana na wale majembe yetu na ile formula la Robertinho pale, watachanganyikiwa. Bora wasiwatumie, bora hata watumie wazawa leo. Yaani kama wananisikia leo wawatumie wazawa, kwa sababu wazawa wanaelewa muundo fulani wa dabi. Wakiwatumia hao ambao bado, basi leo kama so 4-5.
We Simba mnamtandika Yanga?
Wakitumia hao wageni kama so 4-5.
Mnajiamini sana.
Yaani ni balaa na nusu. Ndio maana inabidi tu walinde wenzetu wasije wakaondoka na bodaboda la holoholo wakatokea Mombasa. Yaani leo tutawachunga, tukishawapiga tunawachunga tuhakikishe wanarudi Dar es Salaam. Wanaweza akatokeza holoholo huko wakaenda Mombasa ikawa balaa na nusu.
Kuna mjomba Hafizi Kunkuni kule hajacheza, Kome hajacheza bado.
Kule sisi hatuna mtu mmoja anaitwa Klamo hajacheza, yani huyo ndo balaa na nusu. Ana ukonde boy fulani Mikisoni kwa mbali. Yani Klamo anavodribble anavotembea ni Mikisoni kwa mbali, bado na sisi hajacheza, wanasemaje? Kwa hiyo akicheza akisema bado bora watulie. Alafu sisi tuna mkandaji anayewakanda Kibude tu, akimuona wenyewe analegea.
Kwa hiyo Kibu atawakanda leo.
Mkandaji lazima awakande, mkandaji huwa haachi kukanda. Na leo ndo shughuli zake. Yaani leo ndo wakimuona tu hoi. Sasa wakimchunga huyo, kuna mtu mmoja anaitwa G Bareke. Ni hatari huyo mtu, ikipenyezwa na chama kaua. Dar es Salaam tumewapiga 2-0 msimu uliopita. Jean Baleke alikosa goli 2, leo hazikosi hizo. Zile chance akizipata leo zote kamba. Kwa hiyo leo ndugu zetu wajiazali, wakiingia waje na akili zao timamu. Wao wanaanzia chekechea klabu bingwa, si tuko tushafuzu tayari, tunawasubiri wao. Wakifeli tutawapa pole, watakata vitunguu nyumbani.
Golini yupo mjomba Diarra.
Mjomba Diarra anatoboka tu yule kiulaini, niliambiwa mdaka mishale Kibudeni si akampa kirungu akashindwa kukizuia. Kwa hiyo yule wala hatutishi sisi. Si tunaye bwana mdogo yule yule alisalimu na leo anadunda nao anawamfungi. Na huyo Aziz Ki si anapiga piga anapiga huko tu. Si kwa alisalimu hashindi.
Aziz Ki aliwaua Azam.
Aliwaua Azam, Azam mwenyewe si umeona yule golikipa walipanga wa kuomba Mungu, sijui anaitwa nani bwana mdogo, maskini ya Mungu alimuonea. Wangepanga ile golikipa lingine lilomaliza msimu uliopita ile, wala wasingeshinda. Magoli yenyewe si umeona mpira umeenda kaa unatoka nje mara umedunda kamba, goli zao zilikuwa za kubahatisha tu.
Sawa, kabla ya mtanange wenu tutashuhudia mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Azam FC wanakwenda kumenyana na Singida Fountain Gate FC. Kura yako unampa nani? Ama karata yako unaitupa kwa nani hapa?
Karata yangu kwa jinsi nilivyoangalia mechi zote mbili, Yanga wakicheza na Azam na Simba tukicheza na Singida, nawapa Singida. Wana kitu fulani, wana yule mtu katoka AS Vita alikuwa na ufundi wa chama chama kwa mbali hivi. Kwa hiyo karata yangu nawapa wale. Alafu kitu kingine nawapongeza TFF wasibadilishe huu muundo wa kuandaa ngao ya jamii. Hii kuweka ka ligi fulani nzuri sana, mimi nimeipenda. Kwa sababu gani? Si wote watu wanne tunashiriki mashindano ya kimataifa, ina maana hapa wanakuwa wametubusti. Ndio maana wenzetu wanaoanzia chekechea wapate somo hapa, so wanatufelisha. So si tunaenda tunaihangaikia nchi, tunaishia robo wapi, tunaisababishia Tanzania inachukua nafasi 4, alafu wao wanambwela mbwela. Msimu huu wa kimbwela mbwela tutaongea na kafu bwana, tuende Simba tu mwakani. Itakuwa haiwezekani kila siku wabebe.
Kawea mapema sana, umeliamsha ukiwa na imani kubwa sana. Lakini unasema weka akiba ya maneno.
Mi siweki kwa Yanga hii, siweki. Yanga hii wanafunga goli la kuomba Mungu. Wewe angalia tu goli lao lile buba from nowhere goli. Simba si tutaanza kujenga mashambulizi kuanzia kwa Ali Salimu. Umeona ukuta wa Jericho? Kakutana na mwamba Che Maloni Fondo, kakutana na mtu mzima pale Enoki Inonga Baka.
Che Maloni Fondo.
Sijui Simba tu nyuma tuweke bendera la Simba, tusiweke kipa.
Acha bwana.
Anapita nani hapo?
Wamweke bendera tu.
Tunaweza yani tunaweza tukaamua Alisalimu leo jukwani tunafunga bendera ya Simba golini, Che Maloni Fondo Inonga Baka hapa, alafu kulia na kushoto fullback za Afrika zinaeleweka, Show Me The Way na Zimbwe Junior.
Bendera ikiwa napepea pale.
Hapiti mtu, ni basi tu tunaonea huruma.
Acha bwana.
Afu Inonga aliumia, sijui hali yake vipi, tutauliza semaji huko.
Inonga ndo alivyo, hata ile na kuibia siri. Hata ile mechi tunacheza na Yanga ile tukawapiga 2-0 ile Kibu Dennis anawakanda. Inonga alijiumiza huko, tulikuwa Mbeya na EF. Wakajua Inonga kaumia. Dakika ya 4 tu mwamba huyo hapo akaskola kichwa, akaambia nimefungwa naenda kuzuia. Yaani nimewapiga naenda kuzuia, njoni mfunge. Hawawezi wale. Kwa hiyo Inonga leo ataunguruma, Chemaloni ukuta wa Yeriko ni balaa na nusu golini, tufikirie si Robertinho aweke hata bendera tulipepee. Ili wanatanga wapate raha.
Ayubu Kawea, baadaye.
Naam. Poa poa.
Kila la heri, maandalizi mema, au sio?
Asante mrembo, asante.
Sawa, nimezungumza na Ayubu Kawea.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.